Sneijder yupo hapa Benjamin Mkapa. Madi, mambo vipi bro?
Ausha bwana, ngoja kwanza tufike kwenye gari bwana.
Kidogo neno moja. Leo una furaha Madi. Madi! Leo una furaha sana. Leo una furaha.
Unazungumzaje mchezo Madi?
Rais, leo una furaha.
Kwa mzalendo brother.
Unazungumzaje?
Rais leo unavimba sana.
Nitaibiwa hapa.
Rais,
Sawa.
Rais kwa neno
Basi tusogee kidogo ili nipate nafasi tuongee.
Wape ujumbe mzuri wa wanahabari wetu.
Tusogee kidogo. Okay. Mic zote naziona hizi. Okay.
Unamjua nani?
Mic zote naziona, tu relax basi. Ngoja nivae mawani.
Madi, tumeshuhudia dabi, mmeibuka tena ushindi wa bao 2. Watu wa Tilisi walitegemea labda leo mkono ungerudi na magoli ya mapema. Kwako ulilionaje?
Uzuri ni kwamba hii mechi ilikuwa wazi toka tarehe 20 kutakuwa na hii mechi. Kwa hiyo mashabiki wengi wote wanaopenda mpira matokeo haya waliyatarajia, walikuwa wanajua nani anaenda kupata pointi tatu. Kwa hiyo nafikiri hili swali ni jepesi sana hata ukimuuliza mtoto wangu mdogo.
Unaamini leo Yanga walikuwa kwenye kiwango chao bora?
Yes, of course Yanga walikuwa kwenye kiwango kile ambacho sisi tunakitarajia, lakini kuna namna tu zingine ambazo za kiufundi, mimi sio kocha, lakini kuna namna nimegundua kwamba hatujacheza kama ambavyo tunaionaga Yanga yetu, lakini pointi tatu ndo kitu ambacho sisi tulikuwa tunakihitaji. Yes.
Ruju ndio kocha wa mwisho kuwafunga Simba nje ndani. Wamepita makocha wengi. Sasa amekuja Angel Miguel Gamondi. Una nini la kumwambia Gamondi baada ya leo?
Bwana yule Gamondi namfananisha na Arsene Wenger. Namna ambavyo falsafa yake inavyofanya kazi. So sitaki kumwambia chochote. Mimi nataka kumwambia tunataka tuendelee kushangilia kila siku tunapokuja kwa Mkapa hapa tukiwa tunacheza na mnyama. Sisi tunataka kushangilia tu kila siku.
Neno lako ambao wao walimbeza Gwede kwamba mmepigwa, una nini la kuambia?
Alafu kuna mwana nilikuwa namwambia kuhusu Gwede, ujue. Yule Gwede watu wanashindwa tu kumuelewa. Gwede jitu fulani vila mtumba linaweza kuzuia mpira na kureceive na kucheza ambavyo inatakiwa ucheze ule mpira. Gwede bonge la striker. Gwede mimi ni kati ya watu wachache sana wa mwanzo ambao walikuwa wanapinga wale wanaosema kwamba hamna kitu, hamna kitu. Ukifuatilia vizuri Gwede ndio jitu ambalo limetupeleka robo finali. Gwede leo limetupa goli ambalo limetuweka kwenye uhai mzuri. Kwa hiyo Gwede ni bonge la striker, ndio striker wa kisasa, anatakiwa awe vile na receive mpira unatoa pembeni, unaendelea na mambo mengine. Mambo ya kufunga hayo yanakuwa Stefano obvious, kila siku tunamuona yuko sawa, hana shida yoyote yule bwana.
Kiwango cha Stefan.
Yaani bado tuko naye sana. Yeah.
Aliwafunga ni yule ambaye mlikuwa mnambeza Fred. Unazungumziaje? Goalkeeper Charlie.
Yes, nilikuwa nimekaa na rafiki yangu mmoja hivi. Unajua yule Fred kaingia kipindi cha pili, unajua ule muda alioingia ndo tumeona Simba wanaweza kufika mpaka pale kwenye boksi la 18 letu. Ile jamaa mipira ikija linaweza kuifata juu, kuweka chini, kusumbua mabeki wetu. Mchezaji mzuri, sema yuko kwenye timu ambayo kwa sasa sio nzuri.
Neno lako kwa wanayanga.
Yanga bingwa.